Kwenye line, hello.
Hello.
Mambo vipi, unaitwa nani, piga simu kutoka wapi?
Naitwa Emmanuel Gregory kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam.
Okay, karibu sana kwenye Mchongo Chapchap. Moja kwa moja bila kukupotezea muda, tunaenda kwenye hatua yetu ya kwanza ambayo ni mchapio.
Yapa, wakati wa mchapio ndio huu hapa, na uhakika taratibu za mchapio unazijua vizuri tu Mr. Emmanuel. Uongo?
Kweli.
Kwa sababu ulishajaribu eh?
Ndio.
Haya, usiogope, tunajaribu tena, au sio? Kwa hiyo mimi nitasema sentensi yangu kisha wewe utatakiwa uirudie ndani ya muda ambao utakuwa umepewa na Sara. Upo tayari?
Niko tayari.
Haya, sentensi yangu inasema kisa kisiwa kisia, kisa kisiwa kisia.
Okay, Mr. Mchongo, tuletee countdown. Sekunde zishaanza kusoma.
Kisa kisiwa kisia. Kisa kisiwa kisia. Kisa kisiwa kisia.
Okay, Mr. Mchongo, tuambie amepatia ama amekosea?
Yep, amepatia.
Yep. Aha.
Na kwa mantiki hiyo,
Ah. Amejishindia pakeji yake Azam Pure ya shilingi 15,000.
naam, safi kabisa.
Na moja kwa moja tunaenda kwenye hatua ya pili ambayo ni zege.
Ndiyo. Zege, Mr. Mchongo, fanya yako. Bwana Emmanuel, wakati wa zege ndio huu ambapo utaratibu ni ule ule. Nitasoma mambo mawili matatu ambapo hayo mambo ndani yake yatakuwa na swali ambapo wewe utatakiwa ulijibu ndani ya muda ambao utakuwa umepatiwa. Uko tayari? Twende kazi.
Niko tayari.
Okay, ni hivi bwana. Suruali aina ya blue jeans iligunduliwa mara ya kwanza mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1873 nchini Marekani. Levi Strauss na Jacob Davis ndio watu waliofanya ugunduzi na uzalishaji wa awali wa suruali ya jeans ya blue kwa wanaume. Lakini vile vile kwa kipindi hicho suruali hizi zilikuwa zinajulikana kwa jina la waist overalls, yani inafikia overall tu hapa kiunoni. Lakini vile vile ilipofika mwaka 1960 ndipo jina la jeans lilipoanza kutumika rasmi. Sasa swali linakuja, suruali ya blue jeans iligundulika mwaka gani?
Okay, Mr. Mchongo, tuletee countdown. Bwana Samuel aweze kutupa jibu lenye uhakika.
Mwaka 1873.
Okay.
Ndugu yangu wewe,
Una sekunde zako bado?
hata kama jinsi zinadumu ndio mwaka huo kweli?
Sekunde bado zipo. Nimwite Mr. Mchongo?
1873.
Okay, Mr. Mchongo, tuambie amepatia ama amekosea?
Yep, mnamo mwaka 1873 umepatia vilivyo na umeshinda.
Yeah. Ameshinda package ya Azam Plus ya shilingi 23,000. Na moja kwa moja tunaenda kwenye Kivu Ruge.
Ruge, Mr. Mchongo. Na Mr. Emmanuel, sio bure leo umeaga kwamba unakuja kushinda milioni, uongo?
Zote.
Zote sawa sawa. Sasa hapa ni wakati wa kuweza kukupa neno lililovurugwa ambalo ni la Kiswahili.
Lazima ashinde.
Wewe unatakiwa ulipange sawa herufi zake na ulete neno ambalo lina maana katika lugha hii hii nadhifu kabisa ya Kiswahili. Upo tayari kwa ajili ya hilo,
Niko tayari.
Sarah?
Sawa, Mr. Mchongo, tuletee neno lililovurugwa vurugwa, Bwana Samuel aweze kulipanga vyema kabisa. Okay.
Haya maneno mengine unaweza ukasema ukakosea kabisa. Bora nikae kimya.
Sekunde zinakwenda.
Kijiko.
Eh?
Kijiko.
Umeangusha
Kijiko. Au nakula?
Kijiko.
au unakula sasa hizi kama Sara?
Sawa, Mr. Mchongo, tuambie majibu ni yapi?
Kijiko.
Kijiko, yeah.
Yes, amepatia. Safi sana Emmanuel, tuko vizuri. Ameshinda nini hapo bwana Emmanuel?
Ameshinda package yake Azam Play ya shilingi 35,000.
Ndiyo.
Moja kwa moja wasiwasi tunaenda kwenye Bambi.
Aha. Naam. Bambi.
Uzuri Emmanuel, unaelewa kila kitu kinachoendelea ndani ya Mchongo Chapchap, na huu ni wakati wa Bambi ambapo hivi sasa ni mruhusu tu Sara aende zake katika screen pale ambapo kwenye hiyo screen nyuma kuna picha ya mtu ambaye imefichwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa udukue kwa kutoa zile namba na kuweza kujua ni nani amefichwa hapo, au sio Sara?
Hivyo hivyo kama jinsi ambavyo Wasi amesema hapa, ni utapata namba nyingi nyingi, kisha utachagua, alafu utatuambia ni nani ambaye kajificha nyuma ya zile namba.
Ndiyo.
Sawa?
Sawa.
Okay, Mr. Mchongo, tulete swali na sekunde zetu ndo hizo hapo.
23, 28, 29, 22, 17, 16, 17,
Tayari?
16.
Tayari?
Fiston Mayele.
Nani?
Fiston Mayele.
Nani usema?
Una uhakika?
Wewe unamwona mzee Mpili huyo unasema Fiston
Fiston.
Mimi namuita Mr.
Mayele, ndugu yangu kweli ndugu yangu.
Mchongo. Mr. Mchongo amepatia ama amekosea?
Woyo, Fiston Mayele.
Yeah. Yeah. Oyo, oyo, oyo.
Umejipatia Azam TV kit.
Azam TV Kit.
Hapo alipo ndugu yetu nani anaitwa?
Samuel.
Samuel. Emmanuel, kumradhi, Emmanuel.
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 Yap.
Umetetema?
Nilikuwa natetema kidogo.
Kutetema ndo anasema.
Mimi sijui. Anyway, tunasonga mbele hivi sasa. Amejishindia nini hapo?
Tayari ushasema babu. Azam TV Kit.
Azam TV kit kajichanganya wewe kutetema kwako. Anyway, tunasonga mbele na tunaenda katika round nyingine ambayo ni risasi kidole.
Yeah. Risasi kidole.
Mr. Mchongo, tuletee mambo. Emmanuel, bila kupoteza wakati kwenye risasi kidole ni kwamba zitakuja picha ambazo zinafanana na moja itakuwa ni tofauti na zingine. Wewe unatakiwa kudukua na kusema ni ipi ambayo iko tofauti na zake, kisha ukajishindia zawadi katika hatua hii. Upo tayari kwa ajili ya hilo?
Emmanuel.
Bwana Emmanuel,
Naam.
uko tayari kwa ajili ya hilo?
Okay.
Niko tayari.
Naam, Sara, tuitie.
Okay, Mr. Mchongo, tuletee hizo picha ili Emmanuel aweze kutuambia picha ipi ambayo iko tofauti na nyingine zote.
Hizi football sasa za hizi soka yenyewe wazungu wa football.
Football. Football. Football.
Football.
Tunasikiliza jibu lako Emmanuel.
C5.
C 5.
5.
Ndugu yangu, unaona kweli vizuri?
Yaani C5 kwa kizungu.
Ndio C5.
C5.
Okay, mimi wacha nimuite Mr. Mchongo.
Haya, tuone kama amepatia au amekosea.
Mr. Mchongo amefanyaje fanyaje, right or wrong?
Woyo, C5 umepatia vilivyo, umeshindia 500,000.
Yeah! 500,000.
Mzigo huu hapa tayari uko kwako wewe.
Oh yeah.
Ingekuwa mimi ningeishia hapo hapo.
Hapana, hapana.
500,000 na uhakika.
Bado ana safari. Eti Emmanuel, unataka kuishi hapo?
Hapana, nachukua zote.
Huyu Wasi hataki tugawane mihela ama vipi?
Haya basi, wakati wa mchongo ndio huu hapa.
Ndio huu hapo.
Mr. Mchongo, tuletee mchongo wetu wakati huu. Emmanuel, wakati wa mchongo wenyewe ndio huu hapa. Unatakiwa tu kuwa makini. Ukishasoma swali ambalo litaletwa na Mr. Mchongo, unatakiwa uchague jibu kati ya A, B, C au D, ambapo utakuwa jibu moja wapo ndio sahihi. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, Sara, tumuite, au sio?
Yeah. Tumuite. Yes, Mr. Mchongo, leta mambo.
Yep. Swali letu linasema, je, ni mwanamuziki gani wa kwanza Tanzania kufanya tamasha nchini India? Je, ni Marijani Rajab? Je, ni Mbaraka Mwinshehe? Je, ni Bi Kidude au ni Diamond?
Zamanta. Sekunde ndo hizo hapo.
Lazima.
Sekunde hizo zinakwenda.
Swali rahisi sana.
Emmanuel.
Manuel Kamilio Naam.
Emmanuel.
B baba.
B baba.
Baba.
B jibu kasema B.
Okay, Mr. Mchongo amepata, amekosa? Wow. Too bad, eh?
Sio mbaya.
Pata 500,000.
Sio mbaya Emmanuel, sio mbaya sana. Umekosa kidogo tu. Inabidi ufuatilie mambo ya muziki pia sana iweze kujua haya mambo, lakini hajatoka kapa.
Hajatoka kapa.
Amepata nini Emmanuel?
500,000.
Yap, 500,000 ni hiyo hapo Emmanuel.
Ehe.
Jana ulitoka kapa, leo umeondoka na 500,000.
Yes. Oyo.
Wewe ni mshindi, au sio?
Oyo.
Wayo wayo.